Six people have been killed and 31 others critically injured after a 6 storey building under construction came tumbling down in Kisii town. A 15-year-old was among those killed in the mid-morning incident, and as KTN News reporter Fred Moturi reports from the county of Kisii, rescue workers are still rummaging through the rubble in hopes of getting survivors out.
The building, which was almost complete, came down in a residential area near Mwalimu Hotel in Kisii town, trapping dozens of people.
Hata sisi tumeshangaa, hatuna la kusema, lakini tunahitaji viongozi wetu walisitize kabisa, waangalie kama wataweza tusaidia, maana hii ni hasara sasa imekuja, watu wetu wameenda, tuko na kilio kubwa.
The injured were rushed to Kisii Teaching and Referral Hospital, with the Kenya Red Cross Society area manager Benson Simba saying that at least 10 people were still trapped under the rubble by evening.
Unajua mafundi wengi ikiwa si waaminifu, kwa vile corruption imeingia kila sekta, unakuta cement inaibwa inauzwa, sababu unakuta malipo mafundi wanalipwa ni kidogo.
Kisii Teaching and Referral Hospital CEO Dr. Enoch Ondari said those admitted in the hospital were in stable condition.
Kuna corruption nyingi sana. Sasa vile imeanguka hapa, unaweza pata county engineer pata ako na anashughulika shughulika, waone vile watafanya ndio sasa aepukane hii maneno.
So far tumejaribu kuokoa wale tumeokoa, wengine bado tunajaribu kuokoa, bado wamekuwa trapped inside the building, na tunafanya vile tuwezalo tuhakikishe kwamba tumeokoa maisha. Maisha ndio tunataka kuokoa zaidi kuliko kitu kingine yoyote. Vitu vingine vyote vitafuata baadaye.
Eyewitnesses said that at least 30 construction workers were at the site when the building collapsed.
Vyuma viko ni kidogo. Badala ya nikiona ile nyumba ingetumika vyuma kama Y16, lakini Y12 ndio imetumika hapo kwa wingi, ambapo iwezi beba uzito wa hiyo nyumba pamoja na watu ambaye watakuwa wanaishi hapo.
A survivor of the incident, also a worker at the site, said that they were plastering the house when it collapsed.
Lakini sasa kitu yenye inatuumiza kabisa, unapata engineer mwenye anasimamia nyumba, yeye anakuja tu anakusanya pesa naenda, hataki kujua nyumba inajengwa aje, simiti inawekwa aje, machuma zinatumika ni gani. Yeye ni kukuja tu aangalie siku moja, apewe pesa yake aende.
Ambulances from the Kisii County government had a rough time accessing the scene as residents thronged to the area, hampering the rescue mission. Fred Moturi, KTN News, Kisii.